Unajua swala la mahari kama ng'ombe 30 hivi au milioni 30. Unajua kwa binti wa kileo kama mimi, kwa thamani ya mahari hiyo, yani mimi naona ya kawaida, yani ya kizamani sana, yani sana, kwa sababu hizo ni mahari za mabibi zetu eh. Mabibi zetu ndio walikuwa wanatoa ng'ombe 30, tena ng'ombe 50 enzi hizo. Mtu anahamisha zizi kabisa, naenda kwenye ukoo fulani. Yaani ni vitu vya kizamani. Yani mimi na haja gani sasa kuzaliwa katika teknolojia hii au katika karne hii kama bado naishi maisha ya kizamani? Unajua mi siwezi, hiyo naona ni ndogo sana kwangu. Mi thamani yangu ni kubwa kuliko hata ng'ombe 30 au ng'ombe 50, bado hawanifai. Yeah.
Ng'ombe 30 ya kizamani.
Ya kizamani sana, ni kipindi cha mabibi zetu ndio walikuwa wanaolewa kwa ng'ombe 30, 50, lakini binti mimi wa sasa hivi wa kileo ambaye niko najiweza na maisha yangu mazuri, siwezi kuolewa kwa ng'ombe 30. Yeah. Unajua, yani watu hawajui. Unajua kuolewa kwa ng'ombe sijui 30, sijui 40, sijui ngapi. Unajua hivyo ni vitu vya kizamani eh? Yaani kipindi mimi niko mdogo sana, mashangazi zetu, mama zetu wadogo ndio walikuwa wanaolewa na ng'ombe, tena ng'ombe 50, ng'ombe 60. Kwa ng'ombe 30, ng'ombe 30 ni kitu yani cha kizamani, alafu kitu kidogo sana. Kwa hiyo mimi nikitaka kuolewa kwa ng'ombe 30, obviously nisingekuwa hapa. Yaani ningekuwa nimeshaolewa hata miaka 4 nyuma au miaka 5 nyuma. Kwa hiyo sio level zangu ng'ombe 30, hapana.
Ng'ombe 30 ni ndogo sana kuwa mahari yako.
Sio, no, sio level zangu. Mimi level zangu maybe like anataka kunioa mimi aje na ngamia.
Ngamia.
Yes.
Zamani Aggy alisema anahitaji mahari ya shilingi milioni 200 ili mtu aweze kumuoa. Kwa hiyo tukisema labda hao kama wanyama, ni kama hivyo mtu amepewa fedha milioni 30 lakini ng'ombe 30. Wewe sasa mtu yakitajika aje na mnyama, yani kama ni hao ng'ombe sijui mbuzi, sasa ndio unaniambia unataka ngamia.
Mimi thamani yangu kuhusiana na labda masuala tuseme kwa labda ng'ombe, mbuzi, mimi thamani yangu ni ngamia.
Ngamia.
Na ngamia wasiopungua au wasio chini ya 50 kwenda juu. Sio chini ya hapo.
Ngamia sio chini ya 50.
No, sio chini ya 50.
Maana hapo mtu ajipange na ngamia hata 50.
Yaani zisipungue 50, zikiwa 60, 70 na kuendelea, lakini sio chini ya 50.
Hapo milioni 200 itakuwepo sasa.
No, hiyo sasa kwenye upande wa mahari hiyo nyingine, hiyo ni traditional, hiyo ya kiasili. Lakini kuna mahari ile nyingine ambayo niliipanga, iko pale pale, haipungui wala haishuki. Yeah.
Lakini mahari ya ng'ombe 30 kwako ni ya kawaida sana.
Ng'ombe yani ni vitu vya kizamani sana, miaka 10 iliyopita, mimi nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo sio level zangu, nilishavuka huko. Yeah.
Unahisi ukihitaji labda kwamba sasa uko tayari uolewe tu kwa idadi hiyo ya ng'ombe labda hao 30, kwamba haifiki jioni utakuwa umempata huyo mwanaume.
Yaani ingekuwa ng'ombe tena hata ningesema 50, haifiki lisali moja, ashapatikana mtu wa kunipa hizo ng'ombe 30 au ng'ombe 50. Yaani ni watu wengi sana ambao walishatoa hizo ofa na nikawakatalia. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwangu. Yeah.
Anakuwa tayari kutoa ngamia 50 labda na hicho kiasi cha pesa ambacho utakitaka, lakini uolewe mke wa pili wa Aziz Ki, utakuwa tayari?
Kutoa ngamia na kiasi nacho, hapana. Aziz Ki? No. Hapana, haiwezekani. Mimi kwa kweli sitaki kufuru Mungu, lakini hapana. Siwezi kuolewa mke wa pili. Na Aziz Ki hapana. Labda mkawa mtu mwingine, lakini sio Aziz Ki. No.
Unataka ngamia 50 na milioni 200. Azizi anayo na anataka kuoe mke.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Kama ameweza kumuoa Hamisa kwa ng'ombe 30 mahari ya kizamani, mimi ataweza hizo, ataweza kutoa hizo ngamia? Ataweza wapi?
Aggy ni msanii maarufu, lakini ni mtu ambaye anajiweka expensive sana, na tunaona hawa watu maarufu ambao wanaolewa na watu maarufu wenzao. Kuna mwingine anakuambia, mimi bwana watu maarufu ama star sio vitu vyangu, pasua kichwa. Aggy, ikitokea sasa pengine hiyo ndoa bwana, ngamia hawa wapo 50, lakini pia akawa ni mtu maarufu, inawezekana pia akawa mcheza mpira kama Aziz Ki alivyoenda kwa Hamisa, au akawa msanii mwenzako, lakini ana hao ngamia,
Unajua upande
lakini msanii au ni mtu maarufu.
wa maybe tuseme wachezaji mpira, Mimi kwa kweli hata akiwa na hizo ngamia, hata kama ziwe 100, bado sijaona. Kwa sababu wengi kwanza hawana sura nzuri. Yaani sura zao ziko very personal. Yeah.
Wacheza mpira.
Yes. Kwa siwezi kuolewa na mchezaji mpira. Kwa watu maarufu still bado nawaona hawawezi kufikia level zangu. Yaani kwa watu maarufu awe mwanamuziki au mcheza mpira au yote. Naona hawezi kufikia mahari ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo sijaona. Yeah.
Maana mbali na hiyo mahari unataka pia mtu handsome.
Of course, nitakaje na mtu ambaye hana sura? Haiwezekani. Nitakuwa namwangaliaje nikiwa naye? Kwa hiyo mbali na mahari, mbali na ngamia, lazima pia awe angalau na sura nzuri.
Muonekano.
Yeah.
Wacheza mpira hujamuona.
Sijaona. Yaani wote sura zao ziko very personal. Sijaona hata mmoja.
Serious?
Yeah.
Maana kuna mtu anatuangalia hapa anatuambia sasa huyu anasema hivi alafu alivyokuwa anajibebisha kwa Faisal.
Ah, okay. Asa Faisal ni mtu ambaye mimi nilivutiwa na kipaji chake alichonacho. Unajua Fei Toto ni Mtanzania. Wamekuja wachezaji wengi wageni, lakini hakuna aliyeweza kufikia kipaji cha Fei Toto. Ndio maana mimi nilimsupport, lakini sio kwamba nilikuwa nasema Fei Toto anaweza kunioa. No. Namsupport kutokana na kipaji alichonacho. Yeah, hivyo tu.
Yaani mengi ulikuwa unasema kwa sababu ya kumsupport.
Yeah, mimi nilikuwa namsupport Fei Toto kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Yeah.
Ya katika uhalisia wa maisha hupo tayari kuolewa naye.
No, mimi sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo, lakini mimi napenda uchezaji wa Fei Toto uwanjani. That's it. Yeah.
Sawa Aggy bwana, mambo ni mengi sana, wanasema mjini kuna vitu vingi sana vinaendelea. Watu maarufu sasa wanaolewa na kuoana, lakini pia wanaumbuka bwana. Wanasema maisha yenyewe watu maarufu na yote wanakugusa wewe. Tena ndo nimekumbuka. Nimeona watu wanasema kwamba hawa ndo wanasema kwamba mahali yangu milioni 200 alafu akiumwa anataka msaada wetu. Watu wanabeba story ya dada yetu Nicole ambaye amepatwa na alilomkuta ambalo sio zuri sana, lakini masuala haya ya upatu ndo ambayo amebeba taswira na kila mtu anazungumza la kwake. Kwanza Aggy, ushawahi wewe kujihusisha na haya masuala ya upatu?
Hapana. Siwezi mimi kujihusisha na upatu. Mimi naamini upatu ni umaskini. Nachezaje upatu?
Hujawahi kucheza.
Yaani kwanza haiwezi ikatokea katika maisha yangu yote nikacheza upatu. Yaani sijaona mtu bilionea au tajiri, mtu anajiweza akacheza upatu. Acheza upatu anatafuta nini? Yaani uweke hela kwa mtu tu, umpe mtu hela akuwekee. Huu ni utapeli, unajua eh? Kwa hiyo mimi siwezi kucheza upatu na haiwezi kutokea nikacheza upatu. Na watu wanaocheza upatu naona wote ni hali tu ya kimaskini na wajaa kwenye vichwa vyao, lakini huwezi kucheza upatu, haiwezekani.
Hakuna bilionea anayecheza upatu.
Hakuna bilionea anacheza upatu, yaani dunia nzima. Ukimwona bilionea au mtu ana hela atacheza upatu, ujue huyo hana hela, anadanganya watu. Kwa hiyo hamna mtu anacheza upatu eti ana pesa au bilionea, no, hamna.
Na hujawahi kucheza kabisa.
Mimi siwezi kucheza upatu. Mimi pesa zangu nitaweza kupeleka benki, lakini siwezi kucheza upatu. Haiwezi kutokea kwenye maisha yangu yote.
Umeambia ni hali ya umaskini kucheza upatu. Watu maarufu wapo wengi sana wanaocheza hiyo michezo.
Ukiona hivyo hawajajipata. Ukiona hivyo wana hali ya umaskini ndani yao inawasumbua, ndio maana wanacheza upatu. Lakini kama wangekuwa ni watu ambao wana biashara, wana pesa, wana nini, wana income nzuri, hawezi mtu kucheza upatu. Labda uwe mtu hujaelimika basi.
Ukielimika ndo unaweza ukacheza.
Yeah, kwa sababu utachezaje upatu wakati mtu na elimu yako, una kipato chako, una pesa zako, utachezaje upatu? Ina maana huwezi kujiwekea wewe hela mwenyewe mpaka ukampe mtu akuwekee hela. Huo ni ufinyu tu wa kimawazo ambao haiwezekani. Yeah.
Aggy baby. Wanasema bwana unazeeka na milioni 200 yako. Sasa kwamba tokeo utangaze ni mwaka wa 3.
No.
Kinachokwamisha nini?
Hakikwamishi kwa sababu watu wapo wanakuja, na ningeamua hata masaa mawili hayafiki hapa sasa hivi ningeita press na hela ikatolewa mahali na nikaolewa. Lakini bado kuna vitu vyangu naviangalia kwa mwanaume, sio kila mwanaume anaweza kunioa. Hapana. Yeah.
Lakini unajihisi mwaka huu au muda wote uko tayari tu kuolewa ukipata mtu mwenye hivyo vitu vyote?
Yaani muda wowote nikipata mtu ambaye amekamilika, muda wote naolewa. Yaani anytime naolewa. Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba mimi sijapata huyo mtu wa milioni 500, wapo. Lakini bado na vigezo vyangu vingine havijatimia kwa hao watu. Kwa Kwa hiyo akipatikana muda wote naolewa.
Mtu anasema oh, unataka milioni ya mahali 200 sijui ngamia 50. Wewe hapo ulipo kwanza unamiliki nini au una nini? Watu wanasema unataka milioni 200 wakati hapo ulipo huna hata milioni 5.
Mtu anajuaje maisha yangu ya ndani? Anajuaje maisha yangu ya ndani? Mi sio kila kitu lazima nionyeshe kwenye mitandao. Lakini ninavyomiliki vipo na mimi vinanifanya sasa, ndio maana niseme nataka mtu ambaye ana income kubwa, kwa sababu maisha yangu mimi tayari nimeshajitosheleza. Nahitaji mtu tu, sihitaji support ya mwanaume, sihitaji chochote, bali nahitaji mtu ambaye ataweza kuhudumia hata familia yangu. Yeah.
Sawa. Kuna yule mtu bwana anaweza sasa akajifikiria kuja kuleta hizo mahari za Aggy, lakini akajifikiria kwamba sasa mwanamke namuona mahari nyingi, matumizi yake nitayaweza. Ukiangalia maisha yako ya sasa hivi kabla ya hujaolewa, matumizi yako pengine ya siku au ya wiki, ambayo sasa mwanaume ambaye atakuja anaweza akajipanga nayo, matumizi yako ya wiki yana range kwenye shilingi
Akitaka kunioa mimi actually ajipange na matumizi yangu ya wiki, si chini ya milioni 8 kwa wiki. Yes. Yeah.
Ni kama milioni 1,200,000, milioni 1,300,000.
Yes, of course. Haya 1,300,000 kwa sababu jue siku hazilingani, siku nyingine 1,500,000, 1,200,000, 1,300,000, lakini kwa wiki nzima yani lazima nitumie milioni 8. Yes.
Matumizi ya nyumbani.
Hayo ni matumizi ya nyumbani, yani ambayo ni ya lazima. Achana na emergency ambazo zinaweza zikatokea, hizo siwezi kuziongelea, lakini ya lazima kwa wiki lazima nitumie si chini ya milioni 8. Yeah.
Tayari ajipange.
Yeah, of course. Lazima ajipange. Yeah.
Inawezekana hiyo pia inawapa yani inakufanya upate wasiwasi kumpokea mwanaume anayekuja
No, wapo, wapo. Lakini kuna vigezo vingine. Sio kwamba hiyo inawafanya wasije. Wanakuja. Hata kumwambia mtu kama matumizi yangu haya, kwa sababu mtu anapokuja lazima aniulize matumizi yangu ya siku, aniulize expenses zingine, kuna afya, kuna nini, vyote hivyo. Lakini bado licha ya hayo, bado kuna vitu vyangu vingine lazima niviangalie. Kwa utakuta wengine wanaokuja hivyo vitu vingine sasa wanakuwa hawaviwezi, hawafiki hapo. Yeah.
Anasema milioni 8 kwa siku matumizi, biashara hii hii ya nywele.
Of course, biashara nzuri na hela sana. Mimi naweza kaingiza milioni 8 kwa siku mbili kwenye biashara yangu hii. Kwa hiyo nikisema kwa wiki bado ni yani ni kitu cha kawaida sana, yani cha kawaida sana, expenses za kawaida. Yeah, mimi mwenyewe naweza kuingiza milioni 8 kwa siku. Yeah.
Nywele zako hizi ni original.
Of course, yani so original. Yani ni very unique na high quality, ni nywele ambazo zinatoka nje, sio hapa. Yeah, sio nywele ambazo zinatengenezwa zinashonwa hapa, no. Hizi nywele zinatoka Vietnam, zinatoka Brazil na zinatoka China. Kwa hiyo nywele zangu ziko totally different. Yeah.
Kwa haraka haraka mtaji uliopo hapa dukani ni kama shilingi
Kama milioni 70 tu, ni hela za kawaida.
Milioni 70.
Yes.
Nywele tu lakini zina mafuta.
Exactly, nywele na mafuta, yani kama milioni 70 tu za Tanzania. Yeah.
Ya kawaida.
Yeah, za kawaida kwa wafanyabiashara wanaelewa. Yaani tena ni hela ndogo sana. Wafanyabiashara wanaweka, wana invest mpaka milioni 300, milioni 500. Mimi nimeamua tu kwamba kwa branch yangu hii ambayo ni ya kawaida nimeamua kuinvest kama milioni 70 hivi basi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.